Mnenaji wetu anatuletea neno la Mungu majira haya. Kwa hiyo ni heshima kubwa kumleta mhubiri wetu wa neno la Mungu. Wakati anapochukua nafasi, naomba tumshangilie Bwana kwa makofi mengi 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 mengi.
Haleluya mkutano. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kama unaamini Simba wa kabila la Yuda, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, yeye aliyekufa siku ya tatu ardhi ikamkataa, yuko katikati yetu. Nione mkono juu, pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya! Yo. Nataka nione wanawake wameshika vitambaa, nataka nione wabinti wameshika matawi wakimshangilia yeye ambaye ametufanya jioni ya leo tuko mahali hapa, maana tuko hapa kwa sababu yuko mwanaume anayesamehe dhambi, anayeokoa, anayeponya, anayeuisha. Sikiliza nikwambie, kuna siku saba za habari njema za kumsema yeye anayetaka azungumziwe. Wengine ukiwasema wanajisikia vibaya, lakini huyu Yesu yeye ukimsema anashuka kuponya, anashuka kuokoa, anashuka kufungua. Inazo habari za huyu mwanaume. Halo, halo, halo. Nilikuwa nakusalimia kidogo. Kwa majina naitwa James Mwita, nimeokoka nampenda Yesu. Mkuli aliyeacha upanga wa mwilini akapewa wa rohoni. Halo. Afu mwangalie jirani yako, kwani una nini? Mwangalie usoni, hata kama anakudai, mwambie hapa sio mahali pa vikoba. Wewe una nini? Mbona sikuelewi? Halo. Wamama vigelegele kwa Yesu. Afu kama kaa karibu na mama sipige kigelegele, si Muhammad huyo. Wamama vigelegele kwa Yesu. Wababa waliochunga ng'ombe kama mimi miruzi kwa Yesu. Watu wote uwanja mzima miruzi kwa Yesu na vigelegele. Pigia Bwana Yesu makofi, maana jioni ya leo iko habari njema, iko habari ya uzima, iko habari ya uhai. Sikiliza watu wa Misongeni, tumewaletea habari za mwanaume anaitwa Yesu ambaye kazi yake ni kuwaponya wanadamu, ni kuokoa wanadamu, kuwafungua waliofungwa. Hata kama umerogwa, jioni ya leo lazima wakuachia. Hata kama aliyekuroga amekufa, yuko aliye hai ambaye ana uwezo wa kukuweka huru katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako kitabu cha Marko. Nitasoma mpaka nisikie haijambo. Maana nikikwambia kumalizia nyumbani hata ukumbuki Biblia uliweka wapi tangu Jumapili iliyopita. Tasoma katika jina la Yesu. Akaingia tena Kapernaumu baada ya siku kadha wa kadha. Ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi. Wakakusanyika watu wengi, sibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakamletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kulivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Na Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi wakafikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani aweza kusema, ni nani aweza kusamehe dhambi isipokuwa mmoja tu ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupoza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Na hapa mwambie yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Roho Mtakatifu, naomba ufanye kazi pamoja nami jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwanja mzima tuseme amina. Uwanja mzima nisikie amina. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nataka nimseme Yesu kidogo, halafu yako mambo yanaenda kutendeka. Biblia yangu inaniambia katika kile kitabu cha Marko sura ya 2, alikuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwanaume mwenye nguvu, ambaye alikuwa ni mwanaume mwenye familia, ambaye alizaliwa yuko sawa sawa, wazazi wake wakamtunza, akakuwa akaendelea. Ikafika mahali yule mwanaume akaugua. Kwa Kiswahili cha leo tungesema ameparalaizi. Ikafika mahali wakampeleka hospitali, wakapeleka kwa waganga, wakapeleka kwa wachawi, wakapeleka kwa wasoma nyota. Lakini habari mbaya ni hii, waganga hawakuweza kumsaidia, hospitali hazikuweza kumsaidia, wala wachawi hawakuweza kumsaidia. Wale watu wakasikia kwamba yuko Mnazareti mtaani kwao, amewatembelea mtaani kwao, wakajitia moyo katika Bwana ya kwamba ni kweli tumepeleka kwa waganga, tumepeleka kwa wachawi, hospitali wamesema mgonjwa hawezi kupona, lakini jioni ya leo wacha tukajaribu kazi tuone kama anaweza kupona. Sikiliza nikwambie, Yesu hajaribiwi. Ukibibu yeye anapiga, yeye anapiga, yeye anapiga. Yesu hajaribiwi. Ukija kwake usije kumjaribu, njoo mzima mzima na yeye atakusaidia. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia yangu inaniambia, Biblia yangu inasema wale watu wakasikia ya kwamba Yesu yuko mahali fulani anahubiri Injili, na wamesikia habari zake ya kwamba juzi na jana kuna watu wametembea wakaacha kukata tamaa, wakambeba mgonjwa wao, wakambeba kwenye godoro. Bila shaka walikuwa ni wanaume wanne, mmoja akashika huko, mmoja akashika huko, mwingine akakaa bega la kulia, mwingine akakaa bega la kushoto. Lengo lao ni moja, wafike kwanza kwa Yesu, wamuone kwanza Yesu, ndipo wapate majibu ya kwamba mgonjwa wao anaweza akapona au anaweza akafa. Lakini habari njema na hii, hakuna alienda kwa Yesu akarudi akiwa na ugonjwa. Hakuna alienda kwa Yesu akarudi akiwa na mashaka. Kila alienda kwake alirudi anacheka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia wale watu walipofika mahali pale wakakuta watu ni wengi. Sikiliza nikwambie, hakuna mahali Yesu aliingia watu wakaacha kwenda. Ndio maana watu Misongeni waliposikia kwamba Yesu yupo Shekemu, wameacha kazi zao, wameacha biashara zao, wameacha mashamba yao, wako mbele za Yesu. Na nikuhakikishie, uliyekuja unaumwa utapona, uliyefungwa utafunguliwa, maana Mnazareti yuko mjini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawajaanza kumkusanyika Yesu leo, walianza nyakati za Biblia. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anawaita waliokataliwa, anaambia njoo mwanangu, anawaita waliodharauliwa, anaambia njoo mwanangu. Yeye ni wa upendo, yeye ni wa huruma, yeye anakupenda. Upendo wake haufananishwi na upendo wote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia wale watu walipofika mlangoni wakakuta watu ni wengi, hakuna mahali pa kuingilia. Wakaona, wakapiga mahesabu juu ya lile dari au paa ambayo liko juu na Yesu yuko ndani. Wakasema hapana, mgonjwa wetu, mtu wetu ni wa thamani sana, bora tulivunje dari tukutane na Yesu kwanza, amponye mgonjwa wetu, mwenye nyumba baadaye tutafanya mazungumzo. Halo, halo, maana yake ni hii, kwao hakuna kilichokuwa kinawazuia kuweza kumwona Yesu, hakuna kilichokuwa kinawazuia wasimuone Yesu. Biblia inaniambia wakatoboa lile dari, walipokwisha kutoboa, wakati Yesu anaendelea na ibada, wakati Yesu anaendelea na mkutano, ghafla akasikia kwenye paa ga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 , mwanaume akachungulia, akaona godoro inashuka. Ile godoro imebeba mtu mzima ambaye alikuwa anatembea, lakini Ibilisi amemuweka kwenye lile godoro. Yesu alipomtazama akasema, mwanangu, umesamehewa dhambi, kuanzia leo hautaondoka umebebwa, utaondoka unatembea, utaondoka unakimbia, maana kilichokuweka kwenye godoro ni dhambi zako. Yesu aliposema namna hiyo, mifupa ikaanza kutiwa nguvu, miguu ikaanza kuwa na nguvu. Ghafla yule mwanaume akasimama katikati yao akiwa yuko sawa sawa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe shida ni dhambi. Kinachotesa maisha ya mwanadamu, kinachosumbua maisha ya wanadamu ni dhambi. Na jioni ya leo yuko anayesamehe, yuko anayesamehe. Kazi yako ni kumwamini anaye atakusafisha dhambi zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia wakati Yesu anasema yale maneno, wakati Yesu anaongea yale maneno, walikuwepo waandishi wakaanza kuguna mioyoni mwao, wanasema huyu ni nani anayesema anasamehe dhambi, wakati sisi tunajua anayeweza kusamehe dhambi ni Mungu peke yake. Wakati wanafikiri hivyo, Biblia yangu inasema Yesu akafahamu rohoni mwake ya kwamba wanafikiri hivyo, akaambia vyepesi ni vipi kumwambia jitwike godoro au kumwambia amesamehe dhambi? Akaambia ya kwamba kuanzia leo mjue ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi duniani, sio mbinguni. Wenye dhambi wako duniani. Na jioni ya leo uko msamaha wa dhambi, uko msamaha wa uovu. Haijalishi umeua, haijalishi umetoa mimba, haijalishi umeroga, kimbia.
Kwa Yesu jioni ya leo, mwambie Bwana, nahitaji msamaha. Yeye atakusamehe, yeye atakurehemu, maana kilichomleta duniani ni kusamehe dhambi katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo, kimbia kwa Yesu, kimbia kwa Yesu, kimbia kwa Yesu. Huja kuponya, huja kuuisha, hata kama ni mizimu, iko nguvu ya ukombozi, iko nguvu ya kuponya. Wala shetani asikutishe jioni ya leo, maana mwenye nguvu yuko viwanjani. Bwana Yesu asifiwe. Ile jamaa wangeweza kujitetea ya kwamba wacha turudi, maana hatuna mahali pa kupita, watu wamejaa kwenye nyumba. Sikiliza nikwambie, hakuna mbingu ya shangazi, hakuna mbingu ya mjomba, hakuna mbingu ya mume, hakuna mbingu ya mke. Mbingu ni ya kwako peke yako, mbingu ni ya kwako peke yako. Wale watu wangeweza kugoma ya kwamba tuwezi kuingia, lakini walikuwa tayari kuingia gharama ya kutoboa lile dari ili wakutane na Yesu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mtu kaambia okoka baba, jaribu kufa uone kama atazikwa badala yako. Taenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okoka, mume ataniacha, jaribu kufa uone kama ataoa mke mwingine. Saa ingine ana kimada na wewe upo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya kwenda kwa Yesu, uhitaji ushauri wa shangazi, uhitaji ushauri wa mume, uhitaji ushauri wa mke. Nenda mwenyewe, mwambie Bwana, nina haja na mbingu, nina haja na utakatifu. Huyo mume akikuacha, bora kwenda mbinguni kuliko kwenda jehanamu na ukabaki na hiyo jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa tukaambia uokoke, ukoo utanitenga. Jaribu kufa uone kama utazikwa badala ya ukoo, unazikwa mwenyewe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Uko ukoo wa Yesu mkubwa, uko ukoo wa Yesu ambao wakako na mipaka, maana ni wa kabila fulani, lakini ukoo wa Yesu ni mkubwa sana. Kilichotuleta Misongeni ni kwa sababu ya ukoo wa Yesu, ni kwa sababu ya ukoo wa Yesu. Wengine wametoka Mwanza, wengine wametoka Moshi, sio wa kabila la huko, lakini kwa sababu ndani yao wanaishi na ukoo wa Yesu, ndio maana tuko mahali hapa. Tunakuhubiria habari njema, unalingia ukoo wako, unalingia mume mke, afu na kimada, afu nafikiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunakuhubiri injili uokoke, unajiona mzuri, wewe mzuri kuliko Sara wa Biblia ambaye alimcha Bwana. Halo, uzuri wenyewe dukani huo, jaribu kuuvua uone, tuone asili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe mzuri, jaribu kuishi bila makeup tukuone. Halo. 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 Usiogope gharama kuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mimi kijana namna hii, suruali tu hujui kuvaa, unaivalia huku. Unasema unajua kuvaa. Kimbia kwa Yesu akuponye jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Saidia kumshika jirani yako mkono. Nisaidie kumshika jirani yako mkono. Mwambie simama. Ukiona anagoma kusimama, muulize upande gani mwenzangu wewe. Afu mwambie sogea mbele tukamshukuru Bwana, tufunge mahubiri tuingie kwenye kuimba. Sogea naye. Usimwache, sogea naye. Usimwache, sogea naye. Ndio, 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 ndio.
Mikono yako juu. Funika macho yako, nyosha mikono yako juu, funika macho yako. Unaenda kufanya uamuzi ambao unabadilisha historia ya maisha yako. Yuko Mungu mahali hapa, Roho Mtakatifu yuko. Sema maneno haya nyuma yangu, sema e Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, e Bwana Yesu, asante kwa jioni ya leo ambayo umenikumbuka.
Ee Bwana Yesu, asante kwa jioni ya leo ambayo umeniombea.
Nimejitambua mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote kwa kuzaliwa na
Naomba unisamehe dhambi zangu zote kwa kuzaliwa na kutenda. Futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu.
Futa jina langu
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Kuanzia leo ninakukiri uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu.
Pia leo ninakukiri uwe Bwana wa Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu.
Nifanye kuwa mtoto wako.
Nifanye kuwa mtoto wako.
Nifanye kuwa mtoto wako kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, asante kwa kuniokoa katika jina la Yesu.
Kuniokoa katika jina la Yesu.
Nimeokoka.
Nimeokoka.
Amen.
Amen.
Funika macho yako iko hivyo, nataka tukuombee.
Keremosayaba Rima masaka rabasaira robo moshakara
Machini. Nguvu za giza. Roho Moto.
Tunaachilia damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu.
Achia moto.
Tunaachilia damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu. Tunaachilia uzima wa Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.